Moja, tunataka pia pastors wasimame nyuma ya hawa pastors wengine. You are a pastor, you are ordained, simama nyuma ya hawa wachungaji wengine, kwa sababu they are your young brothers and sisters. Na utakuja haraka tafadhali, eh? Twendeni haraka, kindly, kindly. Alafu ukishasimama hapo unachukua hiyo briefcase, hiyo mfuko ako nayo, na tafadhali huo umeangalia. Ukianza kuangalia kama umevalishwa yako, usije ukapea mtu mbili alafu ikakwenda vile isivyo. Basi na nyinyi msongee hapa, songea upige magoti. Sijui kama mami unasikia vile nakueleza, naona bado umeshikilia burungo yako. Na ukipiga songa kidogo, eh? Songa hivi. Tusonge, tusonge kwanza, tusonge hivyo mpaka pale watoshee. Na sasa unapopiga magoti hapo, unaanza kuongea na Bwana na kuchukua ofisi, maana ni ya kiroho, ni assignment ya Mungu, si assignment ya mchungaji wako, ni assignment ya Mungu, si assignment ya mwanadamu. Hivyo fungua kinywa chako tu, mwambie Bwana akupatie neema ya kukutosha. Umwambie Bwana akupatie upako wa kutosha. Umwambie Bwana akakushindanie, akayasaidie maisha yako. Kuchunga mioyo ya watu ni tofauti na kuchunga wanyama. Kuchunga mioyo ya watu na kupeleka mbinguni, panahitaji kujikana, panahitaji kujitoa, panahitaji kusikiza sauti ya Bwana ili uweze kuwafikisha watu wa Bwana mbinguni. Maana kama mchungaji utatoa hesabu ya wale kondoo uliopewa na Bwana wachunge. Kutakuwa na kutoa hesabu, kutakuwa na kutoa account. You will be required of the Lord to account of what you did with the sheep that the Lord put you shepherd over. Tell the Lord to help you. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, mwambie Yesu Kristo akubebe mabegani mwake ya kwamba ukaweze kuvuka. Baba, pokea sifa na heshima na utukufu kwa nafasi hii njema. Bwana, tunapokwenda kuwatuma wachungaji hawa, ni ya kwamba neema yako ikawatoshe, fadhili zako zikawatoshe, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, tuomba na kushukuru. Amen. Naomba uinue mikono yako na uombe maombi haya nyuma yangu, yaani hiki ni kiapo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako alasiri ya leo, ninakubali wito wa uchungaji, kuchunga watu wako, kuwatoa kwa mikono ya adui na kuwaleta mbele zako Bwana. Mchana huu wa leo ninaapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa kuwachunga watu wako na kuwaelekeza mbinguni. Roho Mtakatifu, nisaidie kutimiza wajibu huu. Ninaapa nitaheshimu uongozi uliowekwa kwa kanisa na kwa huduma. Ee Bwana Yesu, nisaidie. Amen. Endelea kuongea na Bwana wakati ambapo unatiliwa mafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa ajili ya nafasi hii. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, nimewekelea mafuta haya ukawe mchungaji wa Around the Globe Ministry Leshi. Wale watu wa kuwapanguza macho.
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kinywani pako. Wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako.
Mguuni mwako, na wachungaji muanze. Nilisema mkuje upande wa mbele, si nyuma, muanze kuwavalisha. Simameni. Wale wa kutoka upande wa Murang'a, ya hivyo, hiyo kitu iko kwa mkono, naweza ukaisurrender to the right place ili mwanze kuwavalisha. Unaanza na kola, unaanza na kumvalisha kola. Tunaanza na kola.
Kitini pako wimbo huu
Ha?
Huyo si mpanguze macho kwanza bana. Haoni na bado unampa.
Ukisimamia mtu unamwangalia, asianze kuingiwa na mafuta macho, na umemwangalia tu ni kama unamwambia pambana na hali yako. Hakikisha ya kwamba tu ako comfortable. Unamvalisha kola kwanza, then unamfuatisha hiyo gown.
Sifa zako umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe niko ambaye niliko milele iliyopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu Mtakatifu, wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketiye juu ya sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Wasimamizi mtajaribu mfanye haraka tafadhali. Hapa jua huwa linatua mapema sababu ya mlima. Na likikalia mlima tunasema limeenda. Hii ni ndio kwa nani jamani? Ama ulikuwa na mbili bro? Oh. Tuna request Bishop Cecilia na Apostle. Okay, rudini nyuma.
Mita 1. Rudi nyuma mita 1.
Z.
Hapo hivyo.
Hapo sawa.
Cameraman.
C. Yeah. Pastor Mother Peter. Pastor Mother Peter afuatiliwe na Pastor Jessica Mwende Chalo. Pastor Jessica. Okay, Pastor Philip Muli Mutambuki afuatiliwe na Pastor Beatrice Kelute Mwasia. Afuatwe na Pastor Boniface Muse.
Unaangalia huko kwa kamera. Ukifika hapo ukisalimiana unaangalia kwa kamera.
Huyo afuatwe na
Unaangalia kamera nini?
Pastor Bendeta Mwikali Kilonzi. Afuatwe na Pastor Jacob Musyoki Musili. Wenyewe. Afuatwe na Pastor Johnson Munyoki. Afuatwe ondu wewe babu. Afuatwe na Pastor Ana Mwikali Musiemi. Afuatwe na Pastor Christopher M. Nzuli. Ni Nzuli ka Nzuli?
Nzuli.
Umaweta wa Nzuli kwa uno na ndatoje
Tuweze mwana Nzuli.
Mwana Nzuli. Zimeisha hizo.
Kuna wale ambao certificate watapewa baadaye na bishop, nafikiri hazikutoka zote. Kwa hivyo nataka ushike certificate yako, pastor, utoke yako. Utatuluka niti? Angalia vizuri. Ukinionyesha. Bwana asifiwe. Nataka ugeukie congregation waonyeshe certificate. Kama huna wewe geuka, watakuona kwa uso. Watakuona kwa uso. Asui mama Pastor Maitu. God bless you. Wezo muona vandu akwiko ndute upasta. Ukimuona mahali akifanya kitu ambao sio kiwango ya pastor, umwambie pastor, hebu kwanza niambie hii mambo namna gani. Pa Yesu makofi mazuri zaidi.
Thank you, thank you. Mnaweza mkaunganika na.